Kama nilivyokuambia kwenye simu. Yaani bora uje kushuhudia mwenyewe. Dada anaumwa na yupo katika hali mbaya sana.
Naumwa? Nilipotoka dada yangu ameumwa.
Kaka, dada karogwa.
Rogwa?
Yaani kiufupi dada haoni kabisa sasa hivi. Haoni, haoni. Yaani haoni ng'o, haoni. Yaani mwenyewe hapo ndo napambana, mradi yani nitafute kidogo, yani afadhali hata ulivyokuja wewe tuangalie cha kufanya ni kipi. Kisa jomba zangu walivyoniambia kama bwana wao kaoa mwanamke mwingine ndo kamfanyia vitu hivi hapo vya kijinga. Umeona? Yaani itabidi uende kwa muone. Yaani yuko katika hali mbaya. Yaani kiukweli mwenyewe ndo hapa napambana pambana hapa. Ujue cha kufanya ni nini? Umeona? Na afadhali ulipokuja, mradi tushirikiane wote ili hapa jambo sio la kutilia mzaa hili. Umeona? Kwanza mimi ningeona na yani ninachoona bora uende ukamjulie hali wewe mwenyewe ukamuone.
Sasa kabla hatujaongea sana, mimi ngoja kamuone dadangu, alafu tutarudi.
On the beat.
Moyo wangu umekubali, mapenzi kwangu mtihani, labda sijapata salali, tuseme hayafanani. Niliwaza tutafika mbali, ulivyoniweka moyoni, nikawa usi.
Haya,
Salama. Karibu.
Nimemkuta baba yenu?
Baba hujamkuta, lakini subiri tukuletee kiti. Karibu.
Habari za asubuhi hapa.
Salama.
Na shida baba yenu nimemkuta?
Baba yupo kalala. Ila lakini ukienda kumgongea mlango, mke wake anatoka anakuja anatufokea.
Kwa hiyo mmelala nje?
Ndiyo, toka jana usiku mpaka leo asubuhi tumelala nje na tunasubiri mpaka kufungua mlango na si labda tutapata upenyo wa kuingia ndani.
Kwa hiyo ndio hayo maisha mnaoishi, yani mnalala nje. Nini mkifanyia vitu vibaya na baba yenu alizika kabisa.
Tunalazwa nje hapo, kwa hiyo ndio tukiamka, yani baba yetu yani sasa hivi yani haeleweki hata, yani haitajiki kabisa katika jamii. Yani baba yetu anamsikiza sana mke wake, yani hatupewi hata nafasi moja ya kutusikiliza sisi. Yani ni hatusikilizi kabisa.
Na mama yenu anaendeleaje?
Mama yetu kidogo afadhali, lakini mama ndo bado kabisa.
Ndio maana kumbe nampigia simu, simu yake kwa haipokelewi. Kumbe bado amelala.
Yaani halifagilii kabisa, halipo akilini mwake.
Basi sawa. Mimi naondoka. Ila
Ya kupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Mapenzi yapo tuliyakuta tutayaacha. Ya kupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Yule mgonjwa alikuwa mapenzi tamu mbili kashindwa kupona, na shangaa bado nafili mapenzi, unaingia kwenye moto naona. Tafakari wa kijana kabla ya kutenda na kunena. Tafakari wa kijana kabla ya kutenda na kunena. Jana wengi mewateka mapenzi, hivi kwa nini we mapenzi? Ai, basi Mola nipe hata uwezo niwe dokta mapenzi. Ai, nikokoe wala wengi kweli janga la mapenzi. Ai, nikokoe wala wengi kweli janga la mapenzi. Oh, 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 oh. Kama mapenzi yapo tuliyakuta tutayaacha. Ya kupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Mapenzi yapo tuliyakuta tutayaacha. Ya kupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Gonjwa likibuka tayari shapata dawa, ila ya mapenzi.
Hasa hapa mdogo wangu inabidi tujichanganue juu chini, tumtafutie mama miwani. Hapo sawa dada, maana Jua linamuumiza sana mama macho. Tukimnunulia kidogo miwani tutakuwa alimuumiza sana macho. Hapo sawa.
Ndiyo. Na ndio maana nikasema nisifanye peke yangu, tufanye kwa wote.
Eh, vizuri. Lakini mimi nina kiasi kadhaa ndani.
Na hii pia nina kiasi kidogo, maana tukichanga zinaweza zikafikisha kiwango cha kununulia mama miwani yenye ubora zaidi.
Sawa, haina shida.
Ndugu zako wanakuhitaji, nataka niseme nawe.
Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Baba.
Mama,
Babe mwanangu.
mwenzio nimefanikiwa kupata kazi.
Tunapiga hapa.
Kazi gani hiyo mwanangu?
Sio tunanunua yule jamaa.
Ya mama ntilie anawasaidia kuosha vyombo.
Tutachukua.
Mshahara shilingi ngapi?
Mimi ameniambia kwa
Mwanangu,
kila siku ananipa 6,000.
Mwanangu jitahidi sana.
Nitapambana mama ili nisipoteze kazi yangu.
Chukua mtu unapita chaji. Kuna siku tunachomeka tunaanza.
Sawa, Mungu akutangulia.
Ngoja mimi niingie ndani nikajiandae niende kazini.
Sawa mwanangu.
Haya.
Wengi nikawanyanyua, wengi nikawafanya wanasikika, nikawafanya wengi wamevuma, ila malipo nikatukanwa sana, ila malipo nikasengenywa sana. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. Kasenene. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. GSS. Ona rafiki wa leo ndo adui wa kesho. Ona rafiki wa leo ndo adui wa kesho. Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho. Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho. Mpiga debe wa leo ndo dereva wa kesho. Mpiga debe wa leo ndo dereva wa kesho. Masikini wa leo ndo tajiri wa kesho.